Na katika ngazi za kimataifa ni kwamba Umoja wa Mataifa unatuma ujumbe wa maafisa 90 nchini Nigeria kuchunguza hali ya maandalizi ya uchaguzi na matokeo yake mwishoni mwa wiki ijayo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ataongoza ujumbe huo katika kuangazia uchaguzi wa Februari 25 ambao unaandaliwa wakati ambapo taifa hilo la Afrika Magharibi linakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, usalama na uhaba wa sarafu na mafuta. Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Kampeni za kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Muhammadu Buhari nchini Nigeria zimeshika kasi huku taifa hilo likikamilisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Februari 25 ambao umewavutia wagombea 18. Umoja wa Afrika utakuwa na waangalizi 90 katika majimbo mbalimbali nchini humo watakaoongozwa na Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Uteuzi wa Kenyatta utakuwa wa pili kutoka AU baada ya kuteuliwa kama mshirikishi mwenza wa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Uhabeshi na wapiganaji wa TPLF anaposhirikiana na Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo.
And they have all concurred and agreed to give the monitoring and verification team of the African Union full access, full 360-degree viewpoint.
AU aidha imesema kwamba jukumu kuu la ujumbe unaoelekea katika taifa hilo la Afrika Magharibi ni kuhudumu kwa uwazi na uadilifu na kutoegemea upande wowote. Ripoti atakayowasilisha mbele ya Umoja wa Afrika Rais Kenyatta inatarajiwa kutoa mapendekezo ya jinsi taifa hilo linaweza kuboresha usimamizi wa chaguzi za siku za usoni, huku suala la kutokandamizwa misingi ya demokrasia likitakiwa kupatiwa kipaumbele.
Once the BVAS has been configured at our head office, it will work anywhere.
Taifa hilo lenye idadi kubwa zaidi ya watu wa Afrika likiwa na watu zaidi ya milioni 210 linamtafuta mrithi wa Rais Muhammadu Buhari aliyekamilisha mihula miwili ya uongozi wake ambao umekumbwa na hali ngumu ya kiuchumi, madai ya serikali kutumia nguvu za polisi kiholela dhidi ya raia na kudidimia kwa hadhi ya sarafu ya naira, mbali na uhaba wa mafuta ya petroli, licha ya kuwa taifa hilo ndilo huzalisha mafuta mengi zaidi barani Afrika.
In Nigeria nowadays, we queue for everything. You queue for PVC, you queue for fuel, you queue for new Naira note.
I woke up by 4:30 trying to come to the work. When I get to work, I resume by 6, after 6. Before I get to the filling station to 7, I queue for the whole day. Probably I didn't get the fuel.
Tayari serikali ya Nigeria imezindua noti mpya kudhibiti tatizo la upungufu wa sarafu na kuzuia udanganyifu wa wanasiasa uchaguzini kwa kuhodhi noti na kuzitumia kama hongo, lakini usambazaji wa noti hizo mpya umekuwa zongombwingo.
The queue here is very much. Why? Because other banks, the ATMs are not working.
Mmoja wa wagombea kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha All Progressive ameibuka kama mmojawapo wa wagombea wakuu wanaopinga ubabe wa chama tawala cha People's Democratic Party PDP ambacho kimeshikilia uongozi nchini humo tangu mwaka 1999. Leila Mohamed, NTV.